Za Bongo. Yo.
Taarifa ambazo nakutana nazo sana kwenye mitandao, kwenye nini, hata kwenye baadhi ya interview ambazo nishazifanya kwamba naambiwa Aslay alikimbia na kidaftari chetu ambacho tulikuwa tunaandikia nyimbo, lakini ni taarifa ambazo hazina ukweli ndani yake, kwa sababu ule ni utaratibu wake ambao ameweka. Mimi nadhani msanii wote wa Yamoto akiamua kufanya kama anavyofanya yule bwana, anaweza kafanya. Hata mimi naweza nikafanya nikiamua kufanya vile, lakini yeye ana mtiririko wake wa kuachia ngoma zake na mimi na mtiririko wangu wa kuachia ngoma zangu. Lakini nimekuwa nikisikia hizi story kwamba bwana yule kakimbia na daftari lenu, yule hajakimbia na daftari. Ile daftari kwa lake kaandika nyimbo zake ambazo ndo zile anaziachia. Mimi na counter book langu pia na nyimbo zangu ambazo ndo hizi naziachia. Siku nikiamua tu na mimi nitafanya, lakini bado sijaamua, afu siwezi kufanya hivyo, siwezi kufanya hivyo. Mimi huu ndo utaratibu wangu. Unajua ukishaanza na utaratibu wako kwenye muziki, inatakiwa ukomae nao na uendeleze, yani uendelevu. Kwa mfano mimi nimeanza hivi, basi natakiwa niwe na system hii. Siku nikianza kutoa ngoma kila wiki, watu watanikataa. Na mtu ambaye kaishazoeleka kutoa ngoma kesho, kesho kutwa kila wiki, inabidi akomae na mtiririko mpaka mwisho wa muziki wake. Ndio watu walivyokupokea na walivyokuzoea. Kwa hiyo mimi nimetengeneza system yangu na yule bwana na system yake. Kwa hiyo ndo kitu kama hicho.
Harakati za Bongo.
Kwanza Aslay Mwenyezi Mungu amemjalia ana uwezo wa kuandika mashairi vizuri, alafu pia ana uwezo wa kufanya freestyle ya muda mchache. Yaani kwa siku anaweza akatengeneza ngoma hata tatu, hiyo kitu anacho. Kwa Mungu amembariki karama hiyo ya kuweza kufanya hicho kitu, na pia amemjali kwa sababu Aslay ni yani msanii ambaye amebarikiwa kwa sababu ana uwezo wa kufanya kitu chochote kwa muda mfupi. Umeona? Na kuzungumzia kwamba eti aliondoka na daftari la Yamoto. Hiyo hapana, sijawahi kuonaga hiyo. Kwanza Yamoto alikuwa hanaga daftari. Yaani kila mtu anaandika kile alicho nacho. Wakati wa kuedit basi tunakaa wote cabinet nzima kwamba hapa nataka tuchange verse yake, nataka tuchange wapi, au verse ile nataka tuchange wapi. Mpaka mwenyewe pia tulikuwa tunamchangia vile vile. Au Beka nataka abadilishe wapi, au Maromboso nataka change wapi hivyo. Lakini kusema kwamba Aslay aliweza kuondoka na daftari, uongo. Hapa katikati Aslay tulimpa muda mrefu, yani tulimpa muda mwingi, gap kubwa ambalo yeye alilitumia vizuri. Kwa muda ule ule akaona kwa kutokana na gap ile ambayo mmeniachia basi naweza nikalitumia vizuri, na ndio maana umeona ngoma nyingi, kwa sababu hata gap yenyewe tuliyomwachia ilikuwa kubwa. Lingekuwa dogo basi usingeweza kuzisikia zile ngoma zote za Aslay, lakini kwa sababu tulimpa muda mwingi basi na yeye ameweza kutumia vizuri kwa kile ambacho tuliweza kumpatia. Umeona? Lakini kuzungumzia kwamba Aslay aliondoka na daftari la Yamoto, hapana. Yamoto alikuwa na daftari.
Harakati za Bongo, yeah. Napata habari na ile michongo ya Bongo.